Na maikire.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Sisi tunakuja kama kanisa. Tunatangaza mkutano wetu wiki mzima. Kwa redio, kwa TV zote. Kama Bishop wa Baita Family Fellowship na makanisa mengine yote yanatangaza mikutano, wanaenda kuhubiri. Na tumefika hapa tukakuta askari wametuzuia. Wanasema ni orders from above. Wamepewa order ya kusimamisha kama na asihubiri. Nataka kutangaza hivi. This is not a banana republic. Kila mtu ako na haki na injili iko na haki ya kuhubiriwa. Ni makosa gani mimi kama kiongozi nimefanya? Wengine wanatembea wakihubiri, wengine wanaweka mikutano, lakini kwa sababu ya siasa ndogo ndogo, siasa ya makateo, siasa ya wasiopenda amani, wananizuia kuweka mkutano hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Vijana wetu walio hapa na hata kina mama, kuna watu wa fujo wako hapa kweli? Kuna watu wanahitaji kupigwa tear gas hapa? Mbona yule askari anaturushia tear gas? Kuna mtu ako na fujo? Sisi ni rioters. Hakuna mtu ako na fujo hapa. Tumekuja kwa amani, lakini nakuta askari wanatumia mamlaka yao vibaya, wanaanza kunipiga tear gas, wanapiga watu wetu tear gas. Na mimi nataka kusema kama Bishop wa Baita Family Fellowship, hii ni dhuluma na hii si vizuri, na hiyo siasa ya Kathuri Murungi na MCAs ishindwe isishindwe. Wamechukua TV yangu nikanyamaza. Sasa wameamua ati sitatoka nje kuhubiri. Injili iendelee ama isiendelee? Kabati kabati, kaende kaende, kabati kabati. Na mimi kama kiongozi sitatishwa na mtu. Hata mkuje na matia kazi ya 1000 sitatishwa na mtu.
Na leo ni Mother's Day, leo ni Mother's Day.
Na leo ni Mother's Day. Nilikuwa nimekuja tuombe na kina mama, tuombe na vijana wangu, niombee watoto wangu, lakini nimezuiliwa na magari. Unaona vile imefunga barabara, ati wamepewa order na politician. Politician akitaka aweke mkutano yake kwake na pahali nyingine, lakini kuzuia mama mmoja tu, ati wanaume wote wa siasa wanasumbuliwa na mama mmoja tu, aibu kwao. Injili iendelee isiendelee? Iendelee isiendelee? Iendelee isiendelee? Na kwa sababu wanadai ya kwamba kuna insecurity, na mko hapa watu wangu, kuna amani ama hakuna amani? Ngoja kidogo, ngoja, ngoja. Tunataka kuuliza swali ndio kamera iangalie. Nyamaza. Ngoja. Nataka kuuliza nyinyi, kama mnaona kuna amani, kethira iko kuona kwina thiri, okia ni njara ndeguru raia yote mambo nane. Hiyo ni amani ama si amani? Ni amani ama si amani? Fujo iko wapi ya kubebewa tear gas? Iko wapi? Kama kuna amani hapa na hakuna watu wanaleta furugu, inuani mikono, kamera zione na dunia yote ione kuna amani. Hiyo ndio amani iko hapa. Hiyo ndio amani iko hapa. Lakini mnatuzuia kuweka mkutano. Na Rais President Ruto, tulikupatia kura nyingi sana, hasa mimi kama kiongozi pamoja na Profesa Kindiki, na hatutaki kupatiwa zawadi aina hii kama kina mama. Wakina mama ni wa kulindwa, wakina mama ni wa kuambiwa mambo polepole, si wa kubebewa matear gas. It is very unfortunate today. Watu mnaweza kurushia mtu mawe akija umekuja kuhubiri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwena thiri aja. Akuri antu bandu bari aja. Kwe muntu ndo ore aja. Ina aba kuga kwena fujo, kwena fujo aja. Sababu umefunga uwanja. Biblia inasema walipomuua Yesu walidhani injili imeisha, lakini bado itaendelea katika jina la Yesu. Makarena ongea kwa hiyo gari. Patia Makarena mic.
Sasa unanyang'anya mtu mic kwa nini? Anaenda na microphone.
Hata ukichukua mic tutaongea.
Sasa hiyo itaendelea. Siweka mic tuende basi.
Yeah. Lazima tutaendelea. Yeah.
Ala,
Hakuna mkutano itafanyika hapa. Nimesema. Mike yenu, Mike mimi nitapeana, lakini hakuna mkutano itafanywa hapa. Waende.
Tunataka kwa maisha yetu,
leta mic tuende.
kwa sababu tunauliza serikali.